Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Asalamu alaikum. Hamjambo, habari za leo, habari za uzima. Karibu katika channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nasema asante kwa kila mmoja wenu ambaye ameweza kuingia katika channel hii na kuweza kuwa subscriber hapa, na pia wale ambao mnatazama video zangu mara kwa mara na kutuma video zangu kwa watu wengine ambao wanaweza kuwa wanatamani kusikia mahusia kama haya. Naitwa Dr. Wilson Tayo, nawakaribisha kwenye channel hii. Somo letu la leo itakuwa linahusu tarehe yako ya kuzaliwa. Tarehe yako ya kuzaliwa vile inavyoambatana na kazi ambayo unafaa kufanya dunia hii na ufanisi ambao unafaa kuupata. Watu wanang'ang'ana, wanakosa, wanajigonga katika vitu mbalimbali na hivyo hupoteza muda mrefu katika maisha kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hawajajua. Nyota ya mtu inadhihirishia mtu kazi ambayo anafaa kuifanya. Ile nyota, ukitambua nyota yako na kujua aina ya kazi ambayo unatakana kuifanya, ikiwa inadhihirisha na ile nyota, basi utaweza kufanikiwa kwa urahisi na hakutakuwa na kung'ang'ana, hakutakuwa na kusumbuka kwa wingi. Hivyo leo video hii nataka nionyeshe watu umezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, unaweza ukafanya kazi fulani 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 na ukaweza kufanikiwa. So tutaanza na wale ambao wamezaliwa tarehe 19 mwezi wa Januari mpaka tarehe 20. Kama umezaliwa tarehe 19 mwezi wa Januari mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, wewe kazi ambayo unaweza fanya mzuri ni ya uimbaji. Kazi ya uimbaji inaweza kuwa mzuri sana ukifanya hiyo kazi. Kazi ya michezo, yaani ile kuwa katika michezo za talanta inaweza kufanya vizuri upande huo. Mambo kama yale ya comedy, mambo ya comedy yani ya kuigiza, unaweza pia kuwa mzuri sana katika sehemu hiyo. Na pia kazi za huduma unaweza kuwa kufanya vizuri, kazi za ushauri unaweza kufanya vizuri. Ukifanya kazi hizo utakuwa mtu wa kufanikiwa pakubwa, utakuwa mtu wa kufanikiwa pakubwa, utaweza pata ufanisi mwingi kama utajiweka kazi za aina hiyo. Kwa wale watu ambao wamezaliwa tarehe 21 mwezi wa tatu mpaka tarehe 19 mwezi wa nne, nyinyi kazi ambayo unaweza fanya mzuri sana ni kazi ya michezo. Kazi ya michezo unaweza fanya vizuri sana. Kazi ya wanajeshi pia inaweza kuwa ni mzuri kwako. Kazi ya wanajeshi ya ulinzi inaweza kufanikiwa maishani. Kazi ya kuokoa watu inaweza kuwa mzuri kwako na inaweza kupatia kipato kizuri sana kulinganisha kata na kazi zingine ambazo ungeweza kufanya. Pia kazi ambazo zinahusu ushauri, ushauri na kushauri watu pia inaweza kufanya vizuri, na pia kazi za kuuza za kibiashara inaweza kuwa vizuri. Pia kuna kazi za kutunza ama kupasua maiti. Wale watu ambao wamesha kufa wanahitaji upasuaji kule hospitalini. Kama Mungu akikujalia ukijiunga na hao, pia unaweza nyota yako ikang'aa. Kazi za ufundishaji za walimu pia ni mzuri, zinaweza kufanya vizuri sana kwako wewe ambaye umezaliwa zile tarehe. Kwa wale ambao umezaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5, ninyi mnaweza kuwa wazuri kwa kazi za muziki. Kazi za muziki, mkifanya uimbaji naweza fanya vizuri. Mambo yanayohusu na chakula, mlo, hiyo pia inaweza fanya vizuri. You can be a distributor, unaweza kuwa mtu wa kugawanya vyakula, hiyo pia inaweza fanya vizuri na wewe. Kazi hizi za ujenzi pia ni kazi mzuri ambazo kulingana nyota ya Hiyo tarehe unaweza kunawiri vizuri. Kazi za shambani za kulima pia zinaweza kupa mazao mazuri, na uchoraji. Wale wamezaliwa hapo, mkijiingiza katika kazi za uchoraji, uchungaji, hizo kazi zote zitakupa mafanikio na kipato kizuri kitakayokupatia ufanisi katika masuala ya maisha duniani. Wale ambao wamezaliwa tarehe 22 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6, ninyi mkijishughulisha na utangazaji utakuwa vizuri sana. Utangazaji utafanya kazi vizuri, uchapishaji itakufanya vizuri, walimu utakusaidia vizuri, ushauri pia utakusaidia vizuri, utafsiri pia, kama vile wale watu wanaandika Biblia kwa lugha hii, wanatafsiri lugha hii, ama vitabu vinatafsiriwa katika lugha ingine ama lugha ya kufikia watu wengine, basi hiyo pia itakupatia kipato kizuri sana. Wale ambao mmezaliwa hapo pia mkiingia katika biashara za usafirishaji watu, yani hizi za biashara za magari, watu kubeba abiria kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, hiyo pia itakupatia kipato kizuri sana kwa wale ambao mumezaliwa katika tarehe hizo. Uelewe kwamba kama mtu amekosa kufanya kazi ambayo inalingana na nyota yake, kunakuwa na visirani na misukosuko mingi inayozuia. Na pia sisemi kwamba wale ambao mumepata kwamba itakuwa tu nywee, hapana. Kutakuwepo na vita vya adui kuweza kupigana na kuzuia, lakini mwisho ukikosa kuvunjika moyo na muendelee mbele, kama kabisa umejua hiyo ndio mwito wako na hiyo ndio kazi ambayo umeitiwa, utakuja kufanikiwa. Wale ambao wamezaliwa tarehe 21 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7, 21 mwezi wa 6 mpaka 22 mwezi wa 7, ninyi mkihusisha maisha yenu katika kuuza madawa itawasaidia pakubwa. Utapenya pakubwa kuuza madawa, kufanya kazi za baharini ama wanabaharia ama uvuaji wa samaki, hiyo itawasaidia pakubwa. Utaona mambo mengi yataenda vizuri na wewe. Kazi za upishi pia zitafanya vizuri wewe mtu wa Mungu unapojihusisha na hiyo. Wale ambao mnafanya mmezaliwa hiyo tarehe, pia utakapojihusisha na kazi za usimamizi, kama ni mzuri sana mtu huyo katika area ya kusimamia, maeneo ya kusimamia, na pia uandishi, itakupatia kipato kizuri tofauti na wanadamu wale wengine wanaofanya kazi maeneo hayo na si nyota yao. Wale mmezaliwa tarehe 23 mwezi wa Julai, mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8, ninyi mmezaliwa mnaweza kuwa wasimamizi, mnaweza kuwa wasimamizi, mnaweza kuwa viongozi wazuri sana. Mungu awajalie kutambua hii nyota. Pia ninyi ni wazuri kwa michezo na ni wazuri kwa usonara. Ninyi ni wazuri pia katika upande wa usimamizi wa vijana na masuala ya vijana, na pia walimu, kuhusu kufundisha masuala inayohusu walimu kama social training, kufundisha mafundisho ya binadamu, mafundisho ya walimu, mambo kama hayo, na usimamizi na uongozi. Hiyo mkifanya eneo hiyo mtajaliwa pakubwa mliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8. Kwa ndugu zangu nyinyi ambao mmepata kujaliwa kuzaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 na mpaka tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, wewe ukihusisha na mambo ya uchapishaji, mambo ya uongozi, mambo ya walimu, mambo ya hospitali, yani afya, mambo yanayohusu afya na pia biashara, utafanya vizuri sana katika maeneo hayo. Wewe ambao umezaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 na mpaka tarehe 2 mwezi wa 10, kama Mungu akikujalia uhusiki na mambo ya maendeleo ya wanawake duniani ama ya watoto ama ya jamii, utafanya vizuri sana.
Pia ukihusika na mambo ya community building, masuala ya kijamii pia na mambo ya siasa, itafanya ufanye vizuri. Wale ambao wamezaliwa hivyo katika ndoa, wale ambao mnafanya ushauri wa ndoa, ushauri wa ndoa utafanya vizuri, usanii utafanya vizuri, na ushauri wa urembo pia itakupatia kipato kizuri. Pia sehemu hiyo, wewe ambao umezaliwa ile tarehe unaweza fanya vizuri sana katika eneo la wanasheria. Wanasheria kama hakimu ama ule judge ambaye anafanya maamuzi ama Attorney General naisimamia katika upande wa serikali, basi hiyo itakupa kipato kizuri sana. Utafanikiwa rahisi, utafaulu, utakuwa bora, nyota yako itang'aa sana. Wale mmezaliwa tarehe 24 mwezi wa 10 mpaka tarehe 21 mwezi wa 11, ninyi mkihusika na masuala ya madawa, kuuza madawa na pia upelelezi, wale watu wanafanya mambo ya upelelezi na uchunguzi wa mambo, na mambo ya mechanics, yani ufundi, utaalamu wa kiufundi, na pia kuhusu kujali kutunza historia kama wana museum, wale watu wanaweka historia, wanachambua historia, watafanikiwa pakubwa. Kama kwa mfano tuseme ndege ilipotea 1990, 1960, miaka ya 60, alafu ikapatikana. Hasa unaenda kuchunguza masuala yale ilikuwaje. Sasa unakuta kwamba unafanikiwa pakubwa, utapata kwamba pato lako ni kubwa zaidi ukilinganisha na wale watu wengine ambao wanafanya hizi vitu lakini hawajaangalia nyota yao. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji, mimi nakupatia hizi na kuelekea kwa nyota ulio nayo. Kila mtu amezaliwa na nyota na lazima uelewe nyota yako ni ipi, na ndipo uweze kujilinganisha na hizo vitu, using'ang'ane. Wale mmezaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mpaka tarehe 21 mwezi wa Disemba, mwezi wa 12, ninyi mnaweza kufanya vizuri katika masuala ya transportation, yani kubeba abiria. Hiyo inayokusaidia kama ni pikipiki, kama ni tukutuku, kama ni bajaji, kama ni gari yoyote inayohusu kubeba watu. Na pia masuala ya sheria unaweza fanya vizuri, uandishi pia utafanya vizuri, walimu utafanya vizuri, na pia masuala yanayohusu na dini utafanya vizuri sana, na uchezaji na mambo ya kijeshi pia utafanya vizuri, mambo ya kijeshi. Na wale mmezaliwa tarehe 22 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 mwezi wa Januari, ninyi mnaweza kufanya vizuri sana kwa mambo ya sheria ya engineering. Mambo ya engineering unaweza kuwa mzuri, mambo ya uchoraji pia unaweza kuwa mzuri, mambo ya survey, ya upelelezi ya survey unaweza kuwa pia mtu mzuri. Pia upande wa medical, mambo ya afya pia, medical, mambo ya kutibu watu pia unaweza kuwa mzuri. Na pia kwa siasa ukiingia hautaaibika, nyota yako itang'aa. Na udaktari, haswa sana udaktari wa masuala ya meno, hiyo itakusaidia pakubwa, itakusaidia pakubwa. Unaweza kusonga hatua na ukafaulu vizuri sana. Mungu atakusaidia. Kwa wale ambao umezaliwa tarehe 20 mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, tarehe 20 Januari mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, ninyi mnaweza kufanya vizuri katika masuala ya kompyuta, mambo ya kompyuta, utafiti, alafu na mambo ya siasa, na mambo yanayohusu mambo ya majimbo, county issues. Hiyo itaweza kuwapatia kipato kizuri sana. Kama unahusika na hizi vitu lakini wewe hujafanikiwa, kuna tatizo mahali. Na kama kuna tatizo mahali, usijaribu kujifanikisha ukitumia ushirikina. Una nyota mzuri, una nyota ya kung'aa, Tafuta tu maeneo ambayo hiyo nyota inatakana kung'aa. Mwamini Mungu na ufuate masuala ya neno la Mungu. Utaona msaada mkubwa sana katika eneo hiyo. Mungu ndiye aliyekuumba na aliyekupatia hiyo nyota ni Mungu. Atakupa kipato kizuri katika eneo lile. Mungu akujalie, tukutane tena katika video inayokuja. Asante kwa kutazama na kusikiza video zangu. Itakusaidia na itasaidia mtu mwingine atakayekuja nyuma yako kuitazama. Ubarikiwe.